Azam FC hilo likiwa linawasili kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo hawa ndio wageni kwenye mechi ya leo, Simba wakiwa wenyeji katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Tazama hapo mbwembwe hizo za mashabiki wa nje wakifurahi, lakini pia basi hilo linavyoingia hapo kwenye dimba la Benjamin Mkapa na msafara wa kutosha. Hapa ndipo uwanja utakaotumika hii leo baada ya ule wa KMC kuahirishwa, kuhamishwa kuja kufanyika mchezo hapa. Mchezo huu ulitakiwa kufanyika kwenye uwanja wa KMC, lakini utafanyika hapa kutokana na sababu mbalimbali, ukubwa wa uwanja na mambo mengine mengine. Hivi ndivyo ambavyo unatazama kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa, na hivi ndivyo alilivyo nje ya uwanja huu, mashabiki wakiwa wanaendelea kujitokeza na kujisogeza kwa namna yake fulani hivi kuhakikisha kwamba mambo yanazidi kuwa sawa sawia sana.
Mbona wameingia kwa mbwembwe sana?
Mbwembwe ambazo ameingia nazo Azam ni za kutosha sana.
Unajua wametokea njia hii?
Kwa nini unadhani kwa nini wametokea huko?
Mimi kwa seli ile njia waliotokea mchungaji, sijaelewa ni kwa nini. Inawezekana labda wanadhani ni mbinu mojawapo ya kuelekea kushinda mchezo.
Hao ndo wale wengine kama jana tulishuhudia mashujaa kule wameingia kinyume nyume.
Ni mfumo wanasema.
Mifumo.
Mifumo.
Kwa wanachezana kwenye mifumo uone mambo yanaendaje.
Yes.
Bwana, pamoja sana. Lakini vipi unavyotazama mechi?
Mechi ya leo kusema kweli wanapokutana Simba na Azam ni mechi ambayo tunazungumza kwa namna nyingine. Watu wengi wanazungumza kwamba Simba na Azam ni ndugu, lakini tunachokwenda kukishuhudia uwanjani huwa kinakuwa ni tofauti.
Ni tofauti.
Tunatazama hata mchezo ambao mara mwisho walikipiga pale dhidi ya Azam ulikuwa ni Mwanza. Ile game Simba anakuja dakika za jioni kuchomoa dakika za refa tunasema. Wengi wakasema ni mpango, lakini tunaona wanaonyesha mchezo mgumu sana. Kwa hiyo leo Simba waende na tahadhari kubwa sana wakiangalia alama tatu, lakini pia umheshimu mpinzani ambaye ni Azam. Azam naye anaonekana anazitaka alama tatu ili tu kushindana na Tabora United. Tunaona pale chini wao ndo namba ambazo wanachuana. Tabora naye yuko wa moto.
Hatari sana.
Yeah, mechi kali sana ya leo.
Mechi kali. Unaitabirije Simba atashinda?
50-50.
Pamoja sana.